Katika kaunti ya Mombasa inalilia haki miaka miwili baada ya jamaa yao kufariki katika njia tatanishi eneo la Diani. Kennedy Olilo Obura anadaiwa kukumbana na mauti yake baada ya kuhudhuria harusi ya rafikie. Familia inadai juhudi za kupata haki zimekumbwa na vikwazo hadi kufikia sasa kuwa kesi haijaanza mahakamani na sasa wameanza kupokea vitisho, wakilaumu afisi ya DCI kwa kile wanachodai kuwa licha ya kutoa ushahidi baadhi ya stakabadhi muhimu zinazodaiwa kupotea, huku mama mzazi akilalamikia kushinikizwa kukoma msukumo wa haki ya mwanawe. Mashirika ya kutetea haki sasa yametoa makataa ya siku 30 kwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai Mohamed Amin, wakionya kuwa iwapo hatua hazitachukuliwa wataandaa maandamano.
Na Ayo ambaye alikuweko, ambaye ametoka kwa hii kesi, tell that mama to move on. Mimi huwa najiuliza nita move on vipi kama sijajua kilichotokea? Na hali mkiangalia kijana aliuliwa, tunaambiwa sisi we have, tupende tusipende, we have to move on. Mara sometimes unakuwa threatened.
Kazi yao. Kwa nini miaka 2 hakuna inquest? Kwa nini miaka 2 sasa hakuna, nobody has been arrested? Tutaleta maandamano makubwa sana katika ofisi zao kule Kiambu headquarter. I mean, we are coming to your office. Tutakuja na hii familia, tutamobilize watu.
The criminal procedure rules is to have such matters, criminal matters, handled and completed in an expeditious manner. But what we are seeing is a very sad and sorry state in the way the directors of criminal investigations are handling matters in court.
Mbali na taarifa